Hivi unajua kwamba jezi mara nyingine huwa zinakuwa ni nzito na huwa zinawapa tabu wachezaji kwenye kutimiza yale ambayo yanawafanya yawe hivyo. Basi unaambiwa jezi ya mshambuliaji wa Simba Steven Mukwala inaonekana kuwa nzito kwake kutokana na kushindwa kuonyesha ubora wake katika mechi za ushindani ambazo anapewa nafasi. Mshambuliaji huyo anatumia uzi namba 11 ambao ni utambulisho wake, ikiwa ni uzi ambao uliwahi kuvaliwa na kiungo wa kazi ndani ya Simba Luis Miquissone aliyefanya kazi kubwa akiwa na uzi huo, na aliwahi kuwatungua Al Ahly bao bora kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Mukwala ndani ya Simba ni mechi 15 za ligi amecheza akifunga mabao 4, katoa pasi 2 za mabao msimu wa 2024-25. Bado hajawa chaguo la kwanza chini ya kocha mkuu Fadlu Davids. Ikumbuke kwamba uzi huo aliwahi kuvaa Peter Banda, raia wa Malawi, alikuwa akitajwa kuwa mrithi wa Luis. Msimu wa 2022-23 ngoma ilikuwa nzito kwake kwa kuwa alikutana na Thank You ndani ya kikosi hicho. Ilikuwa Agosti 27, 2023. Hakuwa ndani ya kikosi cha Simba 2023-24. Msimu wa 2022-23 kiungo huyo ndani ya Simba alicheza jumla ya mechi 9 na alikomba dakika 381 kwenye mechi za ligi ambapo alifunga bao moja. Ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambayo kwa sasa inaitwa Singida Black Stars. Luis aliachana na Simba Agosti 26, 2021 akaibukia Al Ahly. Kabla ya kusepa ndani ya Simba, Luis alikuwa na uhakika wa namba kikosi cha kwanza, na msimu 2020-21 alifunga mabao 4 ambayo aliweka rekodi yake Bongo kutokana na aina ya matokeo ambayo waliyapata. Rekodi zinaonyesha kuwa Luis aliwafunga JKT Tanzania akiwa nje ya 18 uwanja wa Jamhuri Dodoma, na ubao ulisoma JKT Tanzania 0-4 Simba. Kuna mchezo huo alionyeshwa kadi ya njano kwa kushangilia kwa nguvu na kuwafuata mashabiki. Aliwafunga Azam FC na kuipa pointi 1 timu yake kwenye sare ya kufungana mabao 2-2 uwanja wa Mkapa. Bao la tatu uwanja wa Mkapa wakati Simba ikiwatungua mabao 3-0 JKT Tanzania na kuipa pointi 3 muhimu timu yake. Jumla amewafunga mabao 2 JKT Tanzania kwa wakati ule. Kuna mchezo dhidi ya Tanzania Prison uwanja wa Mkapa, Luis alifunga bao la 4 na kuipa pointi 1 Simba wakati wa kutoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Bao lake la machozi na damu lilikuwa ni la kwanza kufunga kwa kichwa akitumia pasi ya mshikaji wake Bernard Morrison, mzee wa kuchetua, ambaye naye alitoa pasi hiyo kwa kichwa zama hizo, na utata wa bao hilo lilikuwa linadaiwa kuwa ni la kuotea, lakini Simba wakapata pointi 1. Hivyo mabao 4 ya Miquissone alikuwa akatoa pasi 9 za mabao kati ya 46 ambayo alikuwa amefungwa na Simba zama hizo, yaliweka rekodi. Ilikuwa msimu wa 2020-21, ikiwa ni kumpa kadi ya njano yeye mwenyewe na pointi 3 kwenye mechi 2 na ushindi kwenye mechi 2. Kwenye mechi 10 aliyeyusha dakika 90 na kutumia dakika 900, huku mechi 6 akitumia dakika 446 na kumfanya kwenye mechi 16 kati ya 23 awe ametumia dakika 1346. Alikuwa na wastani wa kuwa na hatari kila baada ya dakika 103 huyo Luis. Mechi za Luis ilikuwa mbele ya Mtibwa Sugar dakika 90, Biashara United dakika 90, Gwambina dakika 90, JKT Tanzania alikomba dakika 79 kama alivyofanya mbele ya Dodoma Jiji, na kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison alikomba dakika 90, kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ilikuwa dakika 90, Mwadui pia dakika 90, Kagera Sugar, Yanga, Polisi Tanzania hapo alikomba zote dakika 90, na kwenye mchezo dhidi ya Ihefu ilikuwa dakika 79, Dodoma Jiji alikomba dakika 60, Azam FC ilikuwa dakika 86, JKT Tanzania dakika 63, na mbele ya Tanzania Prison alikomba dakika zote 90.
Aliporejea kwa mara nyingine Simba akitokea Al Ahly msimu wa 2022-23, ni mechi 19 kwenye ligi alicheza akitumia dakika 410 na kutoa pasi 3 zilizoleta mabao. Ile pasi yake ya tatu ilikuwa dhidi ya Ihefu uwanja wa Mkapa, alimpa Moses Phiri mzunguko wa kwanza, mwamba akakutana na Thank You. Hivyo jezi namba 11 imeonekana kuwa na uzito baada ya Luis kuivaa kwa mara nyingine tena baada ya kupewa Mukwala ambaye alikuwa anatajwa kwamba atakuja kuwa miongoni mwa washambuliaji ambao watafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba, bado kasi yake imekuwa ni ya kusuasua. Mukwala hana uhakika wa namba kikosi cha kwanza na nafasi ambazo amekuwa akizipata amekuwa hana utulivu kwenye mechi anazozicheza. Huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakutana na Thank You. Kumbuka kwamba kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Bravos uliochezwa nchini Angola, Mukwala hakuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa kwenye msafara, na taarifa zinaeleza kuwa alikuwa kwenye mpango wa wachezaji ambao walitakiwa kuwa nchini Angola, lakini kama alizingua hivi kwa kueleza kwamba pasipoti yake imejaa, na licha ya kupewa muda wa kufanyia kazi swala hilo, akazingua kwa mara nyingine, akarudisha pasipoti ile ile. Kwenye mchezo uliopita wakati Simba ikicheza na Tabora United na ilipopata ushindi wa mabao 3-0, Mukwala alikomba dakika 10. Alianzia benchi kwenye mchezo huo, alimshuhudia Leonel Ateba akifunga mabao 2 na kufikisha jumla ya mabao 7 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa sawa na mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize. Mukwala kwenye dakika 10 ambazo alipata alikwama kufunga bao na majaribio yake yote yaliokolewa na kipa wa Tabora United. Hivyo bado ile kasi, bado ile mzee wa kama ambavyo wanasema Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari wa Simba, haijaonekana ndani ya uwanja. Hivyo ana kazi kubwa ya kufanya kurejea kwenye ule ubora ambao ulikuwa unatajwa. Kama ngoma itakuwa nzito kwa mara nyingine tena, mambo yakiwa ni magumu kutokana na jezi nzito ambayo anaivaa, kushindwa kuendana nayo, kushindwa kufanya kazi nzuri ndani ya kikosi cha Simba ambayo ni kufunga mabao, huyu mwamba safari yake inatajwa kwamba haitakuwa ndefu ndani ya kikosi cha Simba na yeye atakutana na Thank You. Tusubiri na tuone, kwa sababu bado kuna mechi za kucheza zaidi ya 10, na hizi akipata nafasi akizitumia huenda akaandika ile rekodi ambayo alikuwa anaifikiria ya kufunga mabao zaidi ya 15. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.